Inawezekana Zesco United ikabadilisha kabisa mipango ya Young Africans kulingana na mchezo ambao ulipita, zungumzia majuma kadhaa hivi yaliyopita katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na sasa kikosi cha Yanga ambacho kinajiandaa kuelekea ama kusafiri mpaka pale nchini Zambia siku ya tarehe 23 ya mwezi huu kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Na hii tu ni baada ya washambuliaji wa Young Africans pengine kushindwa kufanya vizuri ama kushindwa kufanya vyema kwenye mchezo uliopita dhidi ya Zesco United. Hatimaye kocha wa timu, namzungumzia Mwinyi Zahera, ameamua kuweza kubadili program ya mazoezi kabisa kwa ajili ya kuweza kutafuta dawa ama kwa ajili ya kuweza kupata suluhisho la wafungaji wake kuweza kufumania nyavu vyema kwenye mchezo huo wa marudiano. Kama umesha subscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, asante, ila kama ni kwa mara ya kwanza anza kutufuatilia basi jiunge kwa ku subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo ndo itakuwezesha wewe kila siku ama kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Sasa hivi Yanga wako kwenye maandalizi ya kuelekea pale nchini Zambia kwa lengo moja tu la kuweza kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco United kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili, yani kwa Yanga lakini pia kwa Zesco United. Baada ya washambuliaji wa kikosi hicho kuweza kushindwa kufanya vyema ama kufanya vizuri kwenye mchezo uliopita ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam dhidi ya Zesco United, kocha wa timu Mwinyi Zahera ameamua kuweza kubadili programu yake ya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuwafanya wachezaji hao kuwa fiti ama wafungaji wake kuwa fiti zaidi. Yanga ambao walilazimishwa sare ya bao 1-1 na Zesco United ya Zambia kwenye mchezo wa hatua ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika wikendi moja iliyopita, lakini washambuliaji wa timu hiyo waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia weza kuzikosa nafasi hizo, kushindwa kuweza kutupia ama kuweza kufunga magoli. Yanga imefanya usajili wa kibabe kwa msimu huu, unaweza kusema hivyo, ambapo iliweza kuwanasa ama ilifanikiwa kunasa saini ya Juma Balinya pamoja na Patrick Sibomana, na mzungumzia Papi Isa Bigirimana na Sadney Urikhob, lakini wote wanaonekana bado wameshindwa kuweza kuika kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Lakini pia chanzo cha ndani kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kinasema kuwa Zahera amekuwa akifanya mazoezi na wa mchezaji mmoja mmoja baada ya kundi kama ilivyokuwa awali. Amesikika akinukuliwa anasema hivi: kocha kuanzia mchezo ule umalizike amekuwa akidili na mchezaji mmoja mmoja, hataki tena kudili na kundi, anamfundisha Balinya mwenyewe, baadaye Sibomana na wengine wanafuata. Anaamini hii itakuwa njia pekee ya kuweza kupata mafanikio kwenye mchezo wa pili, kilisema chanzo muhimu kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia amezungumza kuhusiana na ishu hiyo. Zahera mwenyewe amesema kuwa programu hizo tayari kila mshambuliaji ameshaanza kuzifanyia kazi, hivyo anaamini katika mchezo wa marudiano mambo yatakuwa sawa. Amenukuliwa anasema hivi: tunaendelea vizuri na maandalizi yetu ya mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco ambapo tunacheza hivi karibuni huko Zambia. Upungufu wote uliojitokeza katika mchezo wa kwanza tuliocheza hapa Dar es Salaam tumeshafanyia kazi, na zaidi ni katika nafasi ya ushambuliaji. Kuna program maalum ambazo nimewapa washambuliaji wote kabla ya mchezo wa marudiano, lengo likiwa ni kuhakikisha wanakuwa fiti, lakini pia wepesi katika kuzitumia nafasi vizuri na kufunga, lakini pia watakazokuwa wakizipata nafasi hizo kila mara kwenye mchezo ambapo utakuwa ukiendelea. Mwisho wa kumnukuu kocha wa Yanga, namzungumzia Mwinyi Zahera ambaye ameamua kuweza kuandaa program nyingine kabisa ya tofauti kwa ajili ya kufanya wachezaji wake hao ku perform ama kuwa na kiwango kizuri ama kiwango bora kwenye mchezo ambao utafuata atakapokwenda kucheza na Zesco United.
Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huo muhimu, lakini pia mchezo ambao unatafsiriwa ni kama fainali vile kati ya Zesco na Yanga? Kama bado hujajiunga na mimi kwa kusubscribe, basi jiunge sasa, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, asante na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV. Wakati mwema.